Bwana Yesu asifiwe. Yeah, leo ningependa tujifundishe kuhusu maombi, prayers. Na ni wakati mzuri wa kujifundisha ili tukaweze kusonga mbele. Bwana Yesu nasema ni asanti, neno hili lifanyike uhai kwa roho zetu, lilete uhai, lilete upenyo. Yesu Kristo, kibali cha maombi kichazwe ndani ya watu wako, wainuke na waangaze. Na locality hii, Yesu Kristo mwana wa Mungu, ikutambue na ikujue, na maeneo haya yawe yako milele. Ni kwa jina lako nimeomba na kushukuru, amen. Maombi yanaleta uhusiano au ukaribu kati ya mwanadamu na Mungu. Maombi yanaleta uhusiano au uwiano kati ya mwanadamu na Mungu, sababu ni njia moja ya kuzungumza na Mungu na kumweleza mambo yako. It is only in prayers unaweza kunena na Mungu na unaweza kuzungumza na Mungu. Kwa hivyo maombi ni kitu cha maana sana. Maombi ni ufunguo. Prayer is the master key. Maombi ni funguo kuu ya kufungua malango. Kuna funguo zingine, lakini funguo la kwanza kwa Mkristo yeyote anastahili kujua na anastahili kufahamu ni maombi. Mkristo yeyote ambaye anashindwa kuomba, kuna anga za kiroho ambazo hawezi akaingia. Kuna anga za kiroho atakuwa ameshindwa. Kuna anga za kiroho atakuwa hawezi access. Kiroho kuna mitandao, na kuna mtandao huwezi ukaingia mpaka ukaweze kuwa na maombi kiwango fulani, then hayo maombi ifanyike desturi yako. Watu ambao tunawaita ndugu zangu ambao ni Waislamu, nawapenda sana, sababu wao wanapenda Mungu wao. They pray 5 times a day. Lakini wewe Mkristo unaomba mara ngapi kwa siku? Kuna uwezekano uombe ama usiombe. The more you engage in prayers, zaidi ambavyo unaweza kujiingisha katika maombi, zaidi ambavyo Mungu anaweza kufunulia mambo zaidi juu ya maisha yako. Maandiko inasema ya kwamba katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5:17, ombeni bila kukoma. Ombeni bila kukoma. Lakini ni kweli tunaomba bila kukoma? Na tunapoomba bila kukoma, kitu cha kwanza maombi huleta ama uimarisha uhusiano wetu na Mungu. Maana maombi ni mazungumzo kati ya mwanadamu na Mungu. Ndani yako kuna nafsi. Hii mwili inaitwa box. It is a carrying box. But there is a soul. In the soul there is the spirit. Now the spirit has the ability to communicate and show you what to do from the spiritual realm. Ni kupitia kwa maombi anga yako ya kiroho inakaa na uhai, na ikiwa na uhai unaweza kufunguliwa mambo uyafahamu na kuyaelewa. Inaitwa visions and revelations. Biblia inasema katika kitabu cha Hagai Inasema ya kwamba, na basi katika nyakati za mwisho nitawajaza watu wangu na Roho Mtakatifu. Wazee wataona ndoto, vijana wataona maono na watatoa unabii. Haimaanishi watu ambao wamezeeka, haimaanishi vijana watu wanarika wadogo. Inamaanisha vijana katika ulimwengu wa kiroho, watu walio na uhai kiroho. Na kuombea siku ya leo katika jina la Yesu Kristo, Mungu akupe neema na akupe kibali cha maombi ambayo si ya kawaida. Ukaombe bila kukoma, uombe siku yote bila kukoma, utafute Mungu bila kukoma, na malango yako yafunguliwe yote. Maana yeyote anayemtafuta Mungu malango yake yanafunguliwa. Leo hii natangaza na kutabiri, malango yako yafunguliwe milele katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Maana Revelation, Ufunuo inasema ya kwamba natazama nimefungua mlango, hakuna yeyote atakayeweza kuufunga. Maana ukiwa katika maombi unaweza kuwasiliana na Mungu na Mungu ajidhihirishe kwako. Nambari ya pili, utusaidia kushinda majaribu ya dhambi. Utusaidia kushinda majaribu ya dhambi ama majaribu ya kudhoofika kiroho. Kwa hivyo tunaweza tukaandika, utusaidia kushinda majaribu ya dhambi na kudhoofika kiroho. Maana mtu yeyote, kwa kweli ni kwamba enda ukose chakula siku 2, 3, siku 4, hauwezi ukainua kibuyu juu, hauwezi ukainua mzigo mzito. Hivyo ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa kiroho. Wanangu, natamani niwaambie kwamba kama unahitaji kufanikiwa, there are the principles of God. Kuna kanuni za Mungu, kuna maagizo ya Mungu. Lakini agizo la kwanza ambalo tumemuona Yesu akifanya, Yesu ameishi akiwa kwa maombi. Yesu ameondoka akiwa kwa maombi. Kwa hivyo maombi ni njia moja ya kuleta uhai ndani yako. Ule uhai unaoingia ndani yako unakuwezesha kushinda majaribu ya dhambi na kudhoofika kiroho. Kuna watu wengi wamedhoofika kiroho na wameisha kiroho, sababu hawajui na hawatambui. Lakini nakuombea kwa jina la Yesu Kristo, popote ambapo ulizikwa, popote ambapo ulinyongwa kiroho, popote ambapo kibali cha maombi kiliondolewa kwako, Jehova wangu akurejeshee, Jehova Jireh akurudishie katika jina la Yesu Kristo. Na kila majaribu katika maisha yako uyashinde na utembee juu yake in the mighty name of Jesus Christ. There's no temptation, hata ikae ni ya kiuchawi. Kitabu cha Hesabu 23:23, maandiko inasema ya kwamba there is no incantation, no incantation against Israel which can succeed. Why? Because Israel ilijengwa kwa madhabahu ya Jehova, madhabahu yaliwekwa na maagano. Kwa hivyo katika maombi uko na uwezo wa kuweka maagano na Mungu. Umwambie Jehova, usiniruhusu niingie katika majaribu haya, usiniruhusu niingie katika shida hii. Ndio maana niliwaambia, I don't care whom I'm preaching to. What I care about is somebody is raising spiritually, who is coming to go to another level of life. I pray today for you in the name of Jesus. May God begin to communicate to your life. May your spiritual antenna change. May your spirit begin to change. Because Jehovah akishuka kwako, hakuna jaribu uwezo ukashinda. The Bible says, I am there for you. The Lord is there for you. Ndio sababu nimekuja nikwambie, ukiwa kwa maombi, Wekeni mambo yako wazi kwa Mungu. Yale yote yameshindikana, yale majaribu umepitia kwa maisha yako, ile milango imeonekana imefungwa, enda mbele za Jehova, mwambie Bwana, nifungulie huu mlango. Weka agano na Jehova na Jehova atakutendea. Leo ninaomba kwa jina la Yesu Kristo upewe nguvu mpya za kushinda majaribu yote katika maisha yako, upewe nguvu mpya kwa afya yako, na roho yako isidhoofike tena. Roho yako iishi na roho yako iangaze milele, in the mighty name of Jesus Christ. I tell you, the children of God, ni mpaka ujue kupiga magoti chini kumtafuta Mungu 2 hours, 3 hours, 5 hours, 8 hours, utamuona Mungu. Nionyeshe mtu aliyeshindwa kimaisha ya kiasili, nikuonyeshe huyo mtu ajui kuomba. Kanisa ambalo halijui kuomba linaingia kwa midundo ya kidunia bila wao kujua. Mdundo mmoja ni hii, mnasema tikisa kiuno, tikisa kiuno, sijui kutikisa kiuno, tikisa kiuno. Unaona mtu anatikisa kiuno, ukienda kwa ulimwengu wanafanya the same thing. Na maandiko inauliza hivi, ni tofauti gani kati yenu na wa ulimwengu? Maana wa ulimwengu mnajifunza kutoka kwao, badala ya wa ulimwengu wajifundishe kutoka kwako. I pray for you in the name of Jesus Christ. Every temptation, every trap set for you ili kuangushe, iondolewe leo, na hiyo madhabahu ivunjike, ikuachilie leo, ung'ae na ufaulu katika maisha yako ya kiroho. Amen. Sababu katika haya maisha sitamani kulea mtu wa kushindwa, natamani kulea mtu wa kuendelea kuinuka na kuangaza. Kwa hivyo Mungu awabariki na Mungu awatende mema. Hautamshinda shetani kwa kusoma neno peke yake. Lazima uwe mtu wa maombi. Usiku wa manane ukae kwa maombi. Last time niliwaambia kwamba usiku wa manane, maombi ya usiku wa manane, lisali moja inatoshana na lisali 5 ama 6 ama 8 za kuomba mchana. 1 hour midnight. If you understand the power of midnight prayers, you will extend, you will remain alive and pray. Because when you pray, you will overcome. When you pray, you always become the overcomer. Because you have the ability to overcome challenges. You will never ever in life overcome challenges if your spirit is weak. And the only way to strengthen your spirit is through prayer. Ni kupitia kwa maombi. Ni kupitia kwa maombi. So when we pray, we become alive. Mathayo 26 mlango wa 41, maandiko inasema, kesheni na kuomba msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Wakati mwingine roho inaweza kubali kuingia kwa maombi, lakini unapata roho, moyo, mwili wako umekataa. Kwa wale ambao mmewahi pitia hiyo hali, mnaelewa. Kuna wakati mwili unakataa, lakini hata kama mwili unaweza kataa na kuomba kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, jisukume kuomba. Force yourself to pray.
And wherever you engage in prayers, Mungu hushusha roho wake na roho kutia nguvu, nawe utaomba, nawe utashinda. Amen. Sababu unatamani watu wainuke, watu wanaojua kuomba. John Knox, the general of God, the man of God, Prophet T.B. Joshua says, there is no way you will overcome the world unless your knees have suffered the pain of the cross. In other words, unless you go on your knees and pray, still it remains you are going nowhere. Most people, shortly, they take 5 hours, 3 hours, 3 minutes, 5 minutes, and then they are out. But remember, if you teach yourself, wakati mwingine najiuliza, yule mtu kiwete amekuwa ametembelea hiyo mguu mpaka hiyo mguu imekuwa na ngozi. Si hata sisi tupige magoti tutafute Mungu hadi hiyo sehemu ya mguu ikae na ngozi. Ukipiga magoti unamtafuta Mungu, you will become the flames of fire in your families. I pray today in the name of Jesus Christ. May the spirit and the flames of fire of prayer enter your life in the name of Jesus Christ. Enter your life in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus Christ, to convert your life and to be a prayerful person. Number 3, maombi hutupa amani ya ndani na nguvu za kiroho. Maombi hutupa amani ya ndani na nguvu za kiroho. Prayers give us peace in the inside and also spiritual power. Maombi huleta amani hata katikati ya misukosuko. Prayer brings peace even when you have doubts. There is something you want to do, you are not succeeding, you are failing. Just pray. Ask God to give you peace. Ask God to help you, and you will stand. The book of Philippians chapter number 4, 6 and 7. Biblia inasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, huleta haja zenu na zijulikane na Mungu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu. Mahitaji yako yajulikane na Jehova. Mahitaji yako yajulikane na Mungu. Maana Mungu akijua mahitaji yako anakutendea mema. Kwa hivyo inamaanisha kwamba si lazima uende kumweleza rafiki yako yale unapitia kwa ndoa, yale unapitia in the plot, yale unapitia na watu ambao wanakuzunguka, yale unapitia katika maisha yako. Wakati mwingine unaweza ukaamua unyamaze na umwambie Mungu, na Mungu atachukua hatua peke yake. Mwimbaji mwingine akaimba akasema, mtetezi wangu yu hai, mtetezi wangu yu hai. Mtetezi wako, mtetezi wa ndoa yako, mtetezi wa biashara zako, mtetezi wa maisha yako ya kiroho si mwanadamu, ni Mungu. Mwingine akaimba akasema, mwambie Yesu mwambie, mwambie Yesu mwambie, aweza yote Yesu mwambie, aweza yote Yesu mwambie. Hata kama unaweza mwambia na uone amenyamaza, wewe mwambie tu. Kuna mwanamke mmoja kwa Biblia alikuwa na kesi na mfalme alikuwa na mhujumu, maana mwanamke alikuwa ni maskini. Lakini maandiko inasema kila siku huyo mwanamke alipokuwa anaamka anaenda kwa mfalme, anamwambia kesi yangu si uitatue. Mfalme anamwambia nitatatua. Bado kama atatui anarudi. Na vile alikuwa anarudi, yule mfalme akachoka akasema, sasa nimeamua, let me do justice, uache kukuja kwangu. I pray today in the name of Jesus Christ, may you find your justice through prayer in the mighty name of Jesus Christ. May every altar hiding your justice to be broken, to be destroyed, and release whatever belongs to you. Because the Bible says, let our justice come from the Lord. In English it says, do not be anxious about anything, but in everything by prayer and supplication, with thanksgiving, let your requests be made known to God. Be made known to God. And the peace of God, which surpasses all understanding, will guard your hearts and your minds in Christ Jesus. Angalia. The peace of God. Amani haitoki kwa mwanadamu. Unaweza kuwa na mwanamke wa mateso kwa ndoa. Unaweza kuwa na mwanaume wa mateso kwa ndoa. Unaweza kuwa na jirani msumbufu kwa maisha. Go and tell God. Usiwahi laani mtu afe. Usiwahi tesa mtu. Enda kwa Mungu, mwambie Bwana, I have a petition. Geuza hii roho ikombolewe na iwe yako. We are the ambassadors of Christ. We are the co-workers of Jesus Christ. The Bible says in the book of John 10:10, the devil came to kill, destroy, and steal. But look, I, the Son of Man, I have come to bring life and life in abundance. Amen. So therefore, the kingdom of God is the kingdom of multiplication. When we pray, we should not pray for our enemies to be destroyed. The Bible says in the book of Matthew and also in the book of Luke, the Bible says, forgive and you will be forgiven. Wanaokutendea mabaya, wanaotangaza ajali kwako, wanaotangaza maafa kwa watoto wako, waombee waishi. The Bible says in the book of Psalms, adui zako waishi, waone Mungu akiandaa meza mbele zao. Amen. Look at mtu ambaye anaitwa Naaman. Alikuwa amejengewa the house, lakini adui yake aliwekwa juu, yeye akabaki akimuona Jehova. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, kwa kila majaribu katika maisha yenu, kwa kila mateso katika maisha yenu, yaondolewe yote na upate amani katika jina la Yesu Kristo. I pray today in the name of Jesus Christ, may the spirit of peace, the spirit of peace, roho ya amani kwa moyo wako ipenye kwa ndoa, ipenye kwa biashara, ipenye kwa watu wote, itembee pamoja na wewe. Amani Yako hakuna wa kuharibu, amani yako ni yako. May you receive your peace in Jesus' mighty name. Amen. When you have peace, you just enjoy life. But when you don't have peace, life becomes a stress. Whatever stressing you, may that come to an end in the name of Jesus Christ. May God stand with you all the time. Number 4, huleta majibu na mapenzi ya Mungu maishani mwetu. Huleta majibu na mapenzi ya Mungu maishani mwetu. It gives answers to our prayers and also allows the will of God to be done upon our lives. Prayer brings answers on our prayer requests. And that is why you should pray. Amen. The will of God has not been done upon your life because you are not a prayerful woman. You are not a prayerful man. You are not a prayerful youth. You are not a prayerful child. Whenever you engage in prayers, everything will begin to change in your life. Whenever you engage in prayers, you will see your answers coming. So delayed answers is lack of delayed answers is lack of engagement in prayers. Amen. The more lazy you become in prayers, the more the suffering you will be going through. Amen. I told you, God told me to teach people the word of God. Mimi sijawahi kuwa na. I'm teaching because I was told to teach. So therefore, if you want more success in your life, yes, I can't decree and declare upon you because the Bible allows me to. Whatever I decree upon your life will come to pass. But when I'm not around, the altar is there. It's okay. But also you need to know that. You need to pray. Most of the pastors, they don't teach the members the truth of the gospel because they don't want their members to have spiritual eyes being open. Hawataki macho yao ya kiroho yafunguliwe. Mchungaji mwingine alikuwa anasema sometimes back, eti niombee mshirika afanikiwe, na akikaa juu kuniliko, anaendesha gari na mimi natembea kwa mguu, si ataanza kunidharau? The child will never abuse the parents because he has a capacity of owning a house in Runda and owning a woody car. No. Umekuwa nazo maana mzazi wako amejinyima. So therefore, a foolish child is a child who says, you know, I'm successful. There is no day you will be successful more than what your parents have. Amen. I always tell you, for now and life to come, until God tells me, Evangelist Ezekiel remains to be my spiritual father. People are trying to say, this man is connected to the Mount of Shakahola. There is no problem, he's my father. Also, you have your father. Proceed with your father. Do not reject your father Mheshimu. Hata watu wa online nawaambianga hivyo tu. I remain to be a son of that man so long as I'm living and so long as I'm preaching this gospel. Na kama humtaki pia usinihitaji, si uende zako. Amen. We have several fathers who will take care of you. But for me, that is the one God has given me. And I'm proud of him. Hello. Kuna wakati nilikuwa najaribu kufikiria who will be my spiritual father in life. The Lord told me the man of God was to take care of TB Joshua. He has gone. But he will come. He came. He spoke to me. Then God came and directed me. So if God directed me, I remain following God. I will never follow men. Amen. Fuata Mungu ufanikiwe. Fuata Mungu ufaulu. Number 5. Okay, before number 5, the Bible says in the book of Jeremiah, chapter number 3 verse 3. Kwa Kiswahili inasema, niite nami nitakujibu, nami nitakuonyesha mambo makuu na magumu usiyoyajua. Kuna mambo yamefichika katika anga za kiroho ambayo yanafanya mtu anafanya rotation. Uko tu kwa sako. Kwa sako. Where you were last year, uko hapo bado. Where you were 5 years, uko hapo bado. No. Life must change. The only way to come out of captivity, it is to have the action, the passion of prayer. Ni kupenda maombi, maana maombi ni ufunguo. Prayer is the key, prayer is the key, prayer is the master key. Prayer is the key, prayer is the key, prayer is the master key. Jesus began with a prayer and ended in prayer. Prayer is the key, prayer is the key, prayer is the master key. Jesus began with prayer and ended in prayer. Prayer is the master key. Hakuna mahali utaenda bila maombi. Miujiza na ishara iko, lakini maombi ni nguzo katika maisha yako. Amen. Ni katika maombi Mungu anafichua siri zake kwa mwanadamu. Siku ya leo Mungu akazungumza nami, akaniambia mambo mazito sana. Bado naendelea kuyatafakari ili nikaweze kuyaelewa zaidi, sababu ni ujumbe alionipea, lazima niutimize. Hata kama utabaki peke yako kwa sababu ya maombi, baki kwa maombi. Maandiko inasema Matendo ya Mitume 16:25-26 ya kwamba Paulo na Sila usiku wa manane walikuwa kwa maombi na kuabudu. Lakini kwa Kiswahili cha wachungaji wakati mwingine huwa tunasema walikuwa kwa maombi na maabudu, lakini Kiswahili ya asili hakuna maabudu, kuna kuabudu. Amen. It's like we say in history and geography, we have waters, but in English we don't have waters, we have just water. Okay? Kwa hivyo tukizama katika maombi kwa ule muda ambao tutakuwa nao kutafuta Mungu, natamani roho yako imtafute Mungu.
Natamani roho yako ifunguke ndani ya Mungu. Kuna mambo uliyoyatenda ukiwa mdogo. Kuna mambo unatenda kabla ya kuokoka. Hata kama ulisamehewa, aweka agano na Mungu, hayo mambo yasiwe tena kifungo katika maisha yako. Hakuna mahali utaweka agano na mwanadamu. Mwanadamu hugeuka mchana na ubadilika, lakini Mungu ako na uwezo wa kupeleka mbali. Nambari ya tano, maombi huleta ulinzi wa kiroho. Maombi huleta ulinzi wa kiroho. Prayer brings about spiritual protection. Prayer brings about spiritual protection. Maombi ambayo hayana kikomo yanafanyika ngao dhidi ya nguvu za giza. Endless prayers becomes a shield against the powers of darkness. I pray today for you in the name of Jesus. May your prayers rise and become a shield for your family, a shield for your health, a shield for your husband, a shield for your wife, a shield for your children, a shield for your territory. Prayers. That is why nawaambia wale mlikuwa hapa Friday, mwili wangu ulikuwa umedhoofika. I have just engaged in prayers, in prayers, and prayers, and prayers, and prayers. And now my body is generating power. My body is gaining back. If it is working for me, may it work for you too in Jesus' name. Kama inafanya kazi kwangu, hata wewe ifanye kwako kwa jina la Yesu Kristo. Mwili kudhoofika ni roho ikirudi chini. Roho ikiongezewa makaa, mwili wako unapona. Amen. Waefeso 6:18. Waefeso 6:18. Ephesians 6 verse 18. Ni vizuri watu wa Mungu kutambua mambo haya. Ndio sababu niliamua kuchukua muda huu tufunzane, tuimishane, tufahamu njia za kushinda kiroho, njia za kusimama kiroho. Maana ukiwa umeanguka kiroho, umeshashindwa kiroho. Kitambua Yesu Kristo, unaweza kutembea naye, anaweza kupea njia zote za kushinda. Praying at all times in the Spirit with all prayer and supplication. To that end, keep alert with all perseverance, making supplication for all the saints. Do you know what it means to pray in the Spirit? Unajua inamaanisha nini kuomba kwa Roho? Mother, nimeona ukisema unajua. What does it mean to pray in the Spirit?
Kujiachilia mbele za Mungu.
Huh?
To be connected to God through the Spirit.
Praying in the Spirit. What does it mean?
You are focused yourself to God.
Yes.
You are?
Unaomba ukihusisha Mungu kila jambo lolote unatamani akufanyie katika maisha yako bila kuhusisha mambo zingine.
How do you do it?
In the spirit.
How do you do it in the Spirit? I know it should be done in the Spirit, but how should you do it in the Spirit?
You Environment.
No.
Yes.
Peana microphone. Amen. Pastor Mercy, what does it mean? Stay with it there. Kaa nayo hapo tu. What does it mean to pray in the spirit? Mama Hekima. Hebu tuambie inamaanisha nini to pray in the spirit?
Kukaa ukiomba hata kama unafanya kazi zako.
Can you add more muscles on that? How do you pray even if you are working? Utaomba aje na kama unafanya kazi zako?
Kukaa ukiomba kimoyomoyo.
How do you pray kimoyomoyo?
Si lazima utoe sauti.
Si lazima utoe sauti. How will you know you are praying kimoyomoyo?
Utakaa ni kama unaongea na Mungu.
How will you know you are talking to God? What will you do to know you are connected and you are speaking to God?
Kosa kuongea sana.
Kukoja kwa. So mtu yeyote ambaye haongei sana inamaanisha
Have no other business.
no. You pray in the spirit when your heart becomes a prayer room. When your heart becomes a prayer room, you are walking, but in your heart, the spirit is in prayer. In the name of Jesus, I destroy every evil foundation. I destroy every altar of evil. I destroy every disease. I destroy every accident. The heart and the spirit, they are in prayer. They have engaged to God, but the body is functioning. That means you are now praying in the spirit. It is when the spirit is more living than the body. When the spirit is more living than the body. Mtu anaweza wacha kuongea lakini ako na stress. Mtu anaweza ingia, Bwana Yesu ninakuabudu, Bwana Yesu ninakuinua, but the heart is not engaged. I pray for you today. May your heart get connected to God in the mighty name of Jesus. Your heart, when your heart is connected in the spirit, you will hear God. That's when you hear a voice communicating. That tender, soft voice. Yes, my daughter, I'm here. I will take you through. Yes, my son, I'm here. I will take you through. Because God is a spirit. Unless we operate in the spirit, we will never reach him. Hello? We will never reach him. Amen. So always pray in the spirit. Always try to pray in the spirit. I've said praying in the spirit is when your heart and your spirit are engaged simultaneously to God. Is when your heart and your spirit are engaged simultaneously to God. Ni wakati moyo wako na roho yako imewekwa kwa Mungu, is engaged, imekuwa connected, imeunganishwa na Mungu. So the spirit is just flowing. Shh. That is praying in the spirit. What are the advantages of praying in the spirit? You win in the spirit. You overcome in the spirit. You become a warrior In the Spirit. You will never overcome in life unless you walk in the Spirit. It is the Spirit who has the ability to give you victory, because the Spirit is the third person. Yes, the third person in the Trinity of God. Ni mtu. Roho Mtakatifu ni mtu katika utatu wa Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu who is operating the Holy Spirit. Nambari ya sita, huonyesha imani na utiifu kwa Mungu. Huonyesha imani na utiifu kwa Mungu. Luka 18 mlango wa kwanza, Yesu akawaambia mfano juu ya jinsi ilivyowapasa kuomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Maombi bila kikomo si tukio la muda, bali ni mtindo wa maisha. Endless prayers is not something to be done once, but it is something to be turned to be a living style. Learn how to pray continuously. Learn how to engage continuously. And the Lord will move with you. When you engage in prayers without ceasing, you will overcome. Even if you are in the grave, still you will overcome. Hata kama uko kwa jeneza, still you will overcome. Hata kama umeshushwa chini, still you will overcome. I pray for you in the name of Jesus. Whatever the challenge in your life, may it come to the end at this time. Maombi bila kikomo ni njia ya kutii Mungu, ni njia ya kutii Yesu Kristo. Alitoa agizo, ombeni bila kufanya nini? Bila kukoma. Kwa hivyo when you don't pray always, you are disobedience to him. But I pray in the name of Jesus Christ, since you have been not knowing that, and now you know, engage in prayers, pray powerfully, pray victoriously, and the Lord will bless you. May God bless you. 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 In Jesus' mighty name. Amen. Mungu awabariki sana.